Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukiambiwa utaje miongoni mwa music producer ambao walifanya kazi na msanii Alikiba kwa mafanikio makubwa, that time Alikiba alikuwa ni wa moto. Alikiba alikuwa ni msanii namba 1 kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Alikiba alikuwa akipata nomination kwenye tuzo mbalimbali. Alikiba alikuwa akichuana na wasanii wakubwa barani Afrika na kisha akiwabwaga na kuchukua tuzo hizo. Kwa mfano, mwaka 2016 Alikiba alishinda tuzo ya msanii bora Afrika kupitia wimbo wa Aje. Alishinda tuzo takribani 18 barani Afrika. So Alikiba alikuwa ni wa moto. Alikiba alikuwa ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa na alikuwa ni msanii namba 1 Afrika ya Mashariki. At that time Alikiba alikuwa akifanya kazi na producer kama Man Water, alikuwa akifanya kazi na producer Abi Daddy. Abi Daddy ni producer ambaye alitengeneza ngoma ya Aje, moja ya ngoma ambayo imeandika historia kubwa kwenye kari yake ya muziki ikiwa na tuzo takribani 18, na mwaka huo Alikiba kashinda tuzo ya msanii bora wa mwaka barani Afrika kupitia tuzo za MTV EMA. Lakini pia ukimtaja producer Man Water, huyu ni producer ambaye amefanya kazi na msanii Alikiba kwa mafanikio makubwa. Kama wewe ni shabiki wa msanii Alikiba since way back, unaweza ukajua kwamba miongoni mwa ngoma ambazo zilimpa mafanikio makubwa msanii Alikiba ni pamoja na ngoma kama Mvumo wa Radi. Hii ni ngoma ambayo ilitengenezwa chini ya mikono ya producer Man Water. Lakini pia kuna ngoma kama Chekecha Cheketua. Hii ni ngoma ambayo ilitengenezwa chini ya mikono ya producer Man Water. Na zipo nyingi ambazo zilifanyika kwa producer Man Water na Alikiba. Ngoma hizo zilikuwa zikichana mbuga kwenda mataifa mbalimbali kama Ufaransa. Alikuwa akipenya huko kote kwenye nchi ambazo wanazungumza lugha ya Kifaransa. Lakini baada ya miaka mingi kupita sasa, hatimaye Alikiba na producer Man Water this time wameanza kufanya kazi tena baada ya wawili hao kuingia kwenye ugomvi mzito ambao ulipelekea kuingia kwenye bifu nzito. Kama unakumbuka, miongoni mwa sababu ambazo zilimpelekea Alikiba aache kufanya kazi na producer Man Water, anadai ya kwamba ni kitendo cha producer Man Water kukwamisha ngoma zake kutoka. So alikuwa akienda akifanya ngoma zake pale studio, lakini ngoma hizo zilikuwa zikikaa kwa muda mrefu. Inaaminika kwamba Man Water alikuwa akijisikia ndo anatengeneza kazi zake, na kitu ambacho kilimpelekea Alikiba kushambuliwa na mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport since way back, kumtaka alilizi kazi zake back to back, na mwisho wa siku akaona haina haja ya kufanya kazi na producer Man Water kwa sababu alikuwa ni kama official producer wake ambaye alikuwa akimtengenezea kazi zake mbalimbali za kimuziki. At that time alikuwa akiproduce ngoma ambazo zilikuwa zikifanya makubwa kwa upande wa msanii Alikiba. Sasa ni kama design fulani hivi Man Water ni kama alikuwa akimchelewesha hivi kuachia kazi zake back to back, na akachukua maamuzi ya kuamua kuacha kufanya kazi na Man Water na kuanza kufanya kazi na producer Yogo Beat. Kama wewe ulikuwa ukifuatilia sakata hilo, utakumbuka Man Water alienda viral sana na kudai ya kwamba endapo kama Alikiba angemwambia kwamba this time hataki kufanya kazi na yeye, basi studio asingetoka. Hayo ni maneno ambayo producer Man Water aliyaongea, by the way akiwa Clouds, I mean, au alikuwa kwenye moja ya interview, I think ni Clouds, alizungumza kwamba kama Alikiba angemwambia kwamba this time hataki tena kufanya kazi na yeye, basi asingetoka studio, kwa sababu zipo kazi ambazo Man Water alikuwa ameshaanza kuzifanya na hizo kazi zikatolewa kwa Man Water na kisha kupelekwa kwa maproducer wengine, na hizo kazi zikatengenezwa upya na kisha kutoka, kitu ambacho kilimpelekea producer Man Water kuchukia sana, na hatimaye Alikiba na Man Water wakasambaratika na kila mtu akachukua time zake. Sasa maoni mengi ya mashabiki wa msanii Alikiba walikuwa wakimuomba Alikiba siku moja arudi kufanya kazi na producer Man Water, kwa sababu ndo producer ambaye design fani kama alikuwa kimachi hivi, ni producer ambaye alikuwa akimtengenezea kazi ambazo zilimpa mafanikio makubwa msanii Alikiba. Ni producer ambaye anatengeneza pure music, muziki ambao Man Water na produce ukiusikia lazima utacheza tu. So mashabiki wengi wa msanii Alikiba wakawa na kiu ya kutaka Alikiba arudi kwa Man Water na kisha afanye kazi kama ilivyokuwa hapo awali, kwa madai ya kwamba Man Water ni producer ambaye wanaendana, lakini pia ni producer ambaye anampatia kinoma noma msanii Alikiba kwenye kazi zake. Na finally this time navyokusanua, Alikiba na Man Water hatimaye wameanza kufanya kazi tena. Hatimaye siku ya leo Alikiba, Man Water, Christian Bella wameachia kazi yao mpya ambayo imetengenezwa chini ya producer Man Water kwenye record zake, kwenye studio zake za Combination Sound. So Alikiba this time amerudisha tena Combination Sound ya kwake Man Water. Kwa upande wako wewe, baada ya kusikiliza kazi ambayo imemkutanisha Man Water kutokea Combination Sound, Alikiba, Christian Bella, una maoni gani kuhusu project hiyo? Fanya ku drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section uniambie baada ya kusikiliza kazi hiyo, kwa upande wako umeionaje? Je, ni kazi kali ama Man Water ametengeneza kazi ya kawaida? Lakini pia tukiachana na project hiyo, nimejaribu kupita kwa mashabiki mbalimbali hasa pale Instagram kwenye official page ya Kings Music, na pia official page ya msanii Alikiba ambaye ina follow zaidi ya milioni 10 pale katika mtandao wa Instagram. Then nikajaribu kuangalia mashabiki wana maoni gani kuhusu Alikiba kufanya kazi na Man Water under Combination Sound. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimeviobserve ni kwamba mashabiki wengi wa msanii Alikiba wamefurahishwa sana na kitendo cha msanii Alikiba kufanya kazi na msanii Man Water, na wengi kwa 80% ni comment ambazo ni very positive, wakimpongeza Alikiba kwamba amesikia vilio vyao, wanaamini this time ni mwendo sasa wa Alikiba kuachia kazi ambazo zitaenda mbali zaidi kuliko vile ambavyo zilikuwa zikifika, wakiamini ya kwamba mziki ambao anaproduce Man Water ni mziki mkubwa, mziki ambao unaweza kwenda kuleta tuzo kubwa duniani kama Grammy. Hao ni maoni ya baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao nimekutana naye kupitia akaunti ya Instagram ya msanii Alikiba, lakini pia akaunti ya Instagram ya kwake Man Water, akaunti ya Instagram ya official page ya Kings Music ambayo inamilikiwa na President Alikiba. Jina langu naitwa PresenterDax. Bye bye, till the next time.